Ya maneno pia ambayo kwa akisemekana, mmoja kati ya msanii ambaye unaonekana unamsupport kwa asilimia kubwa sana HARMONIZE. Watu wanasema kama sasa hivi H Baba na HARMONIZE kama hakuna ile ukaribu kama ilivyokuwa mwanzoni kipindi kile anaanza kutoka Wasafi. Hii tumekutana na wewe, hem tujaribu kuizungumza hii ukaribu wako na HARMONIZE. Watu wanasema kama sasa hivi hauna ule ushikaji wa kivile. Hem tuweke sawa bro.
Unajua mimi nataka niwaambie watu mambo mazuri hataki haraka. Alafu HARMONIZE na mimi tunavyoishi ni mtu na kaka yake. Hatuishi kama shabiki au mtu tu baki, hatuishi hivyo. Yaani sasa tunaishi vizuri. Na hata hii simu ni yeye mwenyewe anipigia sasa hivi. Jeshi. Niko hapa nje. Sema tu nyinyi mko wapi? Haina neno. Sawa. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo watu sasa wao wana tafsiri tofauti. Konde ni mtu mmoja ambaye anapambana sana. Wengine wanasema kwa nini amposti H Baba? Mimi ndio sitaki aniposti. Mimi ndio sitaki. Kwa sababu kuna wasanii wengine wana fan base kubwa, wanaamini HARMONIZE akimposti H Baba basi anataka H Baba ashindane na wale wengine. Kwa hiyo nimemwambia mimi sishindani na mtu, usiniposti. Ili wao waone kabisa kwamba hivi H Baba fan base yake ni ndogo, apambane na fan base yake.
Huu ni mpango ambao
Mimi ndio napambana na watu wangu wale ambao ndio nao wadogo ndio wananitosha mimi. Alafu baadaye yeye atakuja kuwapa jibu kwa nini alikuwa anafanya hivi.
sasa huoni kama hiyo itakuwa sasa wewe ni mwanamuziki lakini pia umetoa nyimbo karibuni mbili, lakini katika hizo nyimbo watu walitegemea kuona kwa support ambayo huwa unaitoa kwa HARMONIZE, walitegemea kuona labda kuna kitu chochote ambacho HARMONIZE atakifanya, aidha kuposti nyimbo zako, lakini watu wameona ola, hata hiyo haiku picha sawa siposti, lakini hata kazi ambayo umeifanya pia.
Mimi ndio nilimwambia, sio yeye. Mimi nalijua game kiupana zaidi kuliko watu wengine wanavyofikiria. Kwa sababu nimekaa kwenye game kwa muda mrefu. Sitaki nimuingize HARMONIZE kwenye matatizo. Na wajua wanafiki ni wengi. Yaani wanasubiri HARMONIZE ni post. Waanze wana screenshot pale alafu wanasema hata uwe na HARMONIZE hamwezi kushindana na watu fulani. Ndio lengo lao. Kwa mimi nalijua lengo lao na nia yao. Kwa hiyo sasa hivi wanapambana na H Baba tu. Hebu jiulize. Timu nzima wanapambana na msanii ambaye muda mrefu hajatoa wimbo miaka 7. Hapo wewe ndio jipi, hapo ndio sasa hivi na enjoy. Siku ya tatu leo na 36, sio 36, sio naenda ngapi sasa hivi? Doze doze
Nenda 40.
inakimbilia 40. Sasa mimi kwangu ni sherehe. Kwangu mimi ni sherehe, ni hatua kubwa hajawahi kutokea. Kwanza ni kipindi kirefu mimi sipo. Tafuta wasanii wa zamani. Mtu anaenda miezi 6 ndio anafikisha 30. Miezi 8. Kwa mimi niko pazuri. Kwa watu wanasubiri Konde amposti H Baba. Watafute vya kuzungumza, na mimi sitaki wapate vya kuzungumza. Konde sitaki aniposti. Ila atakuja awape majibu kwa nini alikuwa anafanya hivyo, atawapa majibu yeye kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Suni wataelewa maana yake ni nini.
Baada ya kumzungumzia sana Diamond, kumsifia hapa katikati, wakaona au H Baba atakuwa sasa hivi anataka kuhamisha upepo. Anataka ahamishe upepo fulani hivi, aende huko awe sasa hivi anasupport huko, sababu watu kuzungumzia hiyo mambo kama hizo.
Aende Wasafi. Umeishiwa? Umeona? Hiyo si kweli. Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Mimi ni shabiki wa mtu anayeongea kitu ambacho kinaeleweka. Ukikosea mimi nakuchana tu. Hata ukinichukia isaidie. Kwa sababu najua umekosea na najua kabisa unapotosha umma, mimi nakuchana. Lakini kama uko sawa hata siwezi kuchana. Yes, kwa mimi nasimama na Diamond kwa kumuelezea kwamba anapokosea ndio huwa anazungumza. Kama yuko sawa huwa anazungumza. Sina tatizo naye. Na sinaga tatizo naye kabisa. Ila anapo, kwa mfano, kwenda kumdai HARMONIZE milioni 600, nisizungumze vipi?
Achana wale makaka wengine wa Bongo Flava sio wanamwaga kukaa kimya. Wanakaa kimya kwa sababu wanaogopa kitu ambacho sio uoga, sababu hii sio kesi wala sio dhambi. Msanii mwenzio anapofanywa kitu kibaya kuzungumza ni jambo la kawaida. Mjomba, mimi kwambia milioni 600 ni hela nyingi sana kumwomba mtu. Kwa lazima nizungumze. Niliumia kwa sababu gani? Najua hali ya HARMONIZE, najua hali ya sanaa ya Tanzania ni ngumu. Najua hali ya vijana wa Tanzania tuna hali ngumu. Leo hata kama umemsaidia mtu uje umombe milioni 600, hata kama ni mkataba, si sahihi. Tunajenga nini? Tunabomoa. Yeye waliomsaidia shawalipa. Yeye waliomsaidia shawalipa. Aliachana na bosi wake wa kwanza akamove kwenda kwa bosi wa pili. Kesi ilikuwa mahakamani. Alimlipa hela zake zote. Na hela ilikuwa ndogo tu. Mbona ni vitu vya kawaida? Kuna yeye kama alisamehewa na watu, naye anatakiwa asamehe watu. Na yeye alikuwa na mkataba pia. Leo unakuja kumhukumu mtu kwamba ashindwe kulipa apotee kwenye game. Ndio fly wewe. Kwa hiyo unataka kubaki peke yako na watu wako. Kama mziki upo huru, tufanye mziki, kila mtu afanye ya kwake. Tuone hao watoto wake sijui nao sijui kama watatoboa. Unapokuwa kwenye mgongo wa mtu mwenye nguvu, ujue wewe uwezo wako huna. Uwezo wako wa mziki ni mdogo. Usije kusema mimi na uwezo mkubwa. Ungekuwa mkubwa ungetoka na akakujua. Hukutoka kwa sababu ulikuwa uwezo wako ni mdogo, wewe hujui. Umenisoma? Narudia pointi yangu. Hao wasanii wote alionao yeye chini ya Wasafi, uwezo wao ni mdogo sana kwenye mziki. Wangekuwa na uwezo mkubwa wangetoka kabla Diamond hajawachukua. Kwa nyota walikuwa hawana, wote wanatembea nyota ya Diamond. Yani nyota hawana kazi nzuri. Wanatembea nyota Diamond na wanatembea kazi za Diamond. Kwa Dai kabeba mzigo mkubwa wa watu ambao hawajui hata mziki.
Nani sasa pale Wasafi?
Yoyote aliyoko pale hajui mziki kwa sababu yuko chini ya na hana uwezo wa kumove. Hawezi kumzidi yule pale.
Kwa msanii yoyote ambaye yuko chini ya Diamond pale Wasafi hajui muziki.
Hawezi kumzidi Diamond. Hawezi kumzidi kwa chochote kwa sababu hata mashabiki hana kwanza. Labda nikwambie, wale wote wanajishaua shaua pale, hakuna mtu anashabiki hata mmoja.
Yupo mmoja pale anamuita nani? Chui, ana tuzo ya BET Awards.
Hana shabiki, hana shabiki. Alienda BET Awards kwa mgongo wa Diamond. Yaani unajua Diamond anakubeba anakupeleka ile sehemu husika. Utashindwa mwenyewe hapo mbele. BET angepajua. Kwa hiyo watu wanaishi kwa sababu ya Diamond tu. Yaani watu wanaishi wanatembelea nyota yake na maisha ya Diamond. Ndio watu wanaishi hivyo. Ndio cheni iliyopo, lakini uwezo wa mziki hawana mjomba. Mimi nimetoka Mwanza nikaenda Dar, nikarekodi, Mungu akanisaidia nikatoboa na nyota kubwa. Leo ukija useme H Baba una nyota, unajidanganya wewe kwa sababu mimi mpaka kutoboa na nyota kubwa. Kwa sababu leo unaposema uko chini ya pale, huwezi kutoboa mzee mwenzangu, huwezi kutoboa. Leo Diamond aseme tu awaache hivi, hutamsikia mtu. Ndio maana Konde nisema ni mwanaume kwa sababu gani? Kutoka pale na kumove na kusimama kidume. Ogopa sana mtu katoka kwenye fan base kubwa afukaja kusimama mwenyewe afukaachia hit song ya dunia uno.
Uno.
Hit song ya dunia uno. Na ametoka kwenye fan base kubwa afukaja kuanzisha ya kwake mpya. Hapo bado tujajifunza kitu. Kwa hao waliopo hawezi kutoka kwa sababu kwanza hakuna mtu ana hela pale ya kumlipa Diamond tena. Nani ana hela kumlipa Diamond? Ndugu yako kajikokota 600 kalipa. Pale kuna nani atailipa hela? Ndio watu wameogopa kutoka. Anatoka anaenda. Acha wazekee pale. Na mkataba pale ni mkubwa miaka 20. Sina mvi
Miaka 20.
Mimi naoneaga huruma sana. Unajua ni nini? Ifikie mahala ujitambue. Diamond anapokusogeza hatua ukafikia hatua nzuri, agana naye vizuri. Bana bro, nashukuru hapa hatua iliyofikia ni nzuri, asante sana. Lipa pesa pale, kama unadaiwa si una hela, si unasema una hela, lipa pale afu ondoka. Kafanye mziki wako tukuone kama utasimama. Kama jeshi alivyoweza kusimama. Wewe jeshi kidume wewe. Chezea.
H Baba, kwa nini umemposti, umemfollow HARMONIZE peke yake kwenye account yako ya Instagram?
HARMONIZE ni msanii anatoka mbali sana, Mtwara ni mbali sana. Mbali sana Mtwara. Alafu alikuja Dar kuja kupambana. Wewe acha. Ushaelewa? Kwa hiyo na Diamond alivyomsaidia HARMONIZE. Unajua kuna kitu ndio maana mimi sikupenda. Diamond alimsaidia HARMONIZE kwa roho hii. Hakutokea kumwomba pesa. Ndio ninachomaanisha mimi.
Kumsaidia mtu sio kumwomba pesa. Ndio kosa. Kwa mimi nimemfollow Harmonize sababu ya maonevu anayoendelea kuonewa na watu. Na watu wakiendelea pia kutumia watu wengine ili Harmonize apotee. Harmonize hana msemaji. Nikueleze tu ukweli, Harmonize hana msemaji, hajakodi mtu amzungumzia Harmonize mazuri, haishi hivyo. Ila hao wengine wamenunua mpaka watu, wanawakodi, wanalipia mpaka kodi za nyumba na wanawapa na magari, wawazungumzie tu mazuri. Kwa hiyo wewe una mabaya mengi, unataka kuyaficha watu wakuzungumzie mazuri, una mabaya mengi. Lakini jeshi hana mtu. Usimuona mimi? Mimi niko Mwanza, yeye yuko Dar. Sasa ataniambia mimi niende kumtukana nani? Saa ngapi?
Baba, watu wasema wewe ni chawa wa Harmonize, lakini ni chawa ambaye umedumu kwa muda mrefu lakini hauna chochote. Lakini kuna chawa mwingine ambaye ni Baba Levo, chawa wa Diamond.
Ana nini sasa? Ana nini?
Ameingia kwa muda mchache sana na gari, watoto wamepelekwa ada.
Mwanaume anunuliwi kitu. Mwanaume anunuliwi kitu, ndo nikwambie.
Kwa nataka kumwambiaje Baba Levo sasa?
Mimi nataka tu kusema hivi, asimame kama Baba Levo. Baba Levo ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa. Neno chawa tuondoe. Mimi namheshimu kama Baba Levo, asimame kama Baba Levo. Vitu vingine anafanya mwenyewe, anamsingizia Diamond kanifanyia. Akifanya hivi fulani, yani na yeye anaishi kwa sababu ya Diamond kupandia ngazi. Atoke na kurudisha nyuma. Ingia YouTube angalia, kuna interview ambayo Diamond alimwibiaga wimbo Baba Levo.
Alimwimbia.
Na kulikuwa na kesi Baba Levo na Diamond. Na Baba Levo aliongeaga maneno makali sana kwa Baba Levo na Dayna Nyange. Leo karudi huko anachekelea, afu rudi tena nyuma, kuna point moja aliongea wakati Harmonize katoka Wasafi. Aliongea nini? Mumuache kijana kaisha kuwa akajitegemee. Mnataka mtamuoa nyinyi? Leo karudi pale anamponda tena Harmonize. Kwa hiyo yeye ana maisha yake binafsi anayojua yeye kuishi. Ndio maana watu wanamuita sijui chawa chawa. Mimi huwezi kuniita chawa. Sababu mimi na maisha yangu.
Kwa nataka kutuambie kwamba Baba Levo kwa kule kwa Diamond kwa ajili ya maslahi, ila yeye yuko kwa Harmonize.
Mjomba, Baba Levo ni msemaji wa Harmonize.
Ila kule kaenda kwa sababu ya
Narudia, fuatilia interview zake, ni msemaji wa Harmonize. Alikuwa anazungumza mwenyewe. Hakushikiwa fimbo, hakupigwa. Alitamka mwenyewe. Kwa sasa hivi kama yuko kule kimaslahi, yeye aende akabalance matukio ya ndugu yake. Labda kuna ubaya ndugu yake anaofanya, wanaoficha katikati, waendelee. Ila mimi siishi kwa sababu ya kumzungumzia mtu vibaya. Siishi hivyo. Mimi nazungumziaga kile ambacho ninachokiona mimi. Kama mtu kakosea kakosea, kama kapatia kapatia. Mimi niko hivyo. Kwa hiyo hata jeshi simzungumziage tu kwamba jeshi ananiambia kamwambie fulani kamwambie, mimi siishi hivyo. Ndio maana unaona mimi muda wangu ukifika kutoa wimbo natoa wimbo. Jeshi hausiki. Hamjajifunza kitu hapo? Ndio maana wengi walitaka eti Harmonize ambebe H Baba. Mimi siishi hivyo. Na ukisikia mimi namzungumzia Harmonize, namzungumzia kwa kile alichokifanya kizuri. Ukizungumzia mwaka jana 2020 album bora ni Afro East ya Harmonize. Na ndio msanii aliyefanya vizuri mwaka jana. Na huu mwaka tena umeanza, ndio msanii ambaye atakayefanya vizuri kuliko wasanii wote. Kutoa wimbo wako mwezi wa 12 kwenda kuwa namba 1 wapi wapi sio usanii mkubwa. Kwa hiyo wewe hizi siku zote unakaa kimya unasubiri mwezi wa 12 ukifika. Hebu sema mwaka jana nilifanya vizuri. Tuishi hivyo. Harmonize mwanamuziki bora, ni mwanamuziki mzuri, anajua anachokifanya. Ndio maana mimi sizungumziage eti kwa sababu sio Harmonize anaone mimi sio H Baba, hapana. Mimi naishi na ule kama mdogo wangu, mimi ni kaka yake. Basi tunaishi vizuri. Kwa hiyo anaheshima na mheshimu kila mtu, ndio msanii unavyotakiwa kuishi. Heshima ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu jeshi namba 1. Kwa hiyo ye Baba Levo asimame kwenye kazi yake, iko sawa, sina mlipa yeye. Iko sawa, lakini wasiachane kwa ubaya. Leo na kesho atachukuliwa mwingine. Walikuwepo pale wengine pale. Wakina Juma, sijui wakina sijui Aristotle, sijui wakina nani, wako pale. Ni ndugu ambao tu wanasaidiana naye tu katika mambo mengine, lakini mambo mengine sisi hatuhusu. Wanamzungumzia ndugu yao vizuri, acha mzungumzie vizuri, sio kwa nia mbaya. Na Baba Levo kaingia pale atamzungumzia mazuri, ni kwa nia nzuri. Wamzungumzie, lakini wasiende kuwataki wasanii wengine kuwatukana, haisaidii. Msanii kama kakosea nenda kamshauri. Kama mimi, umesikia? Namshauri, sio namtukana. Interview yote wapi umesikia mimi namtukana? Lakini kuna mtu atakuja ataandika, wewe ni mshamba tu, wewe ni fala tu, una lolote, unafuatia maisha ya watu, wewe unamjua fulani, wewe una nini? Point yangu sio hiyo. Anahama kwenye mada yangu. Kwa hiyo mimi wasitishike na hivyo vitu. Kwa hiyo wote nawatakia maisha marefu, Baba Levo na ndugu yake maisha marefu, lakini wasiachane vibaya, waje waachane vizuri.
Waacheni vizuri na Diamond.
Yes, lakini mwanaume huwa alipiwi kodi. Mwanaume huwa anunuliwi gari na mwanaume mwenzie. Mwanaume anunuliwi simu na mwanaume mwenzie.
Atakusikia hapa Baba Levo.
Mimi siko kwake, nazungumzia wanaume. Sawa, niko kwa wanaume. Yaani mwanaume anunuliwagi hivyo vitu na mwanaume mwenzie. Ndio unielewe pointi yangu. Mwanaume anunuliwagi, mwanaume alipiwi kodi na mwanaume mwenzie. Mwanaume alipiwi ada na mwanaume mwenzie ya watoto wake yeye. Yaani yeye afanye mapenzi huko, apate watoto, mwanaume mwenzie amsaidie. Basi walisaidiana kabla ya watoto kupatikana.
Sasa kwa hawa ambao sasa wanafanyiwa hivyo vitu, wananunuliwa, wanalipiwa ada, sisi tunaita wanaume wa vipi vipi sasa?
Mimi nawaita furu.
Fulu. Kwa hiyo yule naye pia ni fulu.
Yule atakuwa furu kwa sababu unajua furu ni vile visamaki vidogo ambavyo huwa vikui.
Kwa Baba Levo hakui.
Ndio furu. Furu ni samaki ambaye hakui. Hajawahi kukua, yani furu ni samaki mdogo, yeye huwa hakui. Mkubwa hawezi kuishi hivyo mzee. Unaona mimi na shida zangu na maisha yangu magumu, lakini nimeridhika na maisha yangu. Sawa. Hata kama yeye alinunuliwa kitu, angebakia nilinunuliwa kitu katika mapenzi yake, lakini mwanaume sio kwenda kumuongelea mwanaume mwenzangu katika nunulia kitu fulani. Haileti maana nzuri, sababu wanaume tuko wengi, lakini itafikia hatua watu watahesabu Tanzania ndo tunaishi hivyo kwa kununuliwa vitu. Sio wote. Watanzania ni wachakalikaji, sio watu wa kununuliwa vitu. Kwa hiyo asipende kuongea sana kuhusu kununuliwa vitu. Azungumzie yeye kafanya nini kwa mwaka fulani, 1 2 3 hivyo. Niko chini ya DIAMONDPLATNUMZ, niko naye namzungumzia Diamond, lakini nimefanikiwa 1 2 3. Sio nimenunuliwa hiki, nimelipiwa hiki. Sisi hatuhusu, sababu ni mwanaume mwenzetu. Lazima tusimame kama mwanaume. Ukiwa hivyo unataka kuongea basi wewe ni furu. Huwezi kukua sababu wewe lazima uwe furu mzee.
Kuanzia sasa hivi, kwa hiyo Chawa Pro Max Baba Levo tunamuita fulu.
Hata utakuwaje chawa Pro Max? Pro Max ndio umeijua juzi. Watu sisi hii ni Pro Max ya muda mrefu. Kwa hiyo unataka kuziisha kwamba eti mimi labda baada ya kuwa chano nikapata hiyo simu. Sisi hatuishi hivyo mzee. Mimi niko Mwanza na maisha magumu. Hii simu nao huu mwaka wa pili. Na ni Pro Max. Sasa kwa nini sasa? Ishi unavyoweza mzee. Na mimi huwa naambia kila siku. Fuatilia interview zangu, naambiaga mimi natembeaga yani katika bajeti yangu ya matembezi yangu sikosage milioni 1.
Eh bwana. Japokuwa hivyo hivyo unasema maisha magumu.
Utakaponiona wewe katika bajeti yangu mimi ya mfukoni huwa sikosi milioni 1. Ndio maisha yangu ya kila siku. Sasa mtu anatoa pia. Na interview labda ameshtukizwa tu anatoaga wapi? Hata hapa ukiniambia bana H Baba sijui 1 2 3 tutakwambia hivi sikosi milioni 1, yani kwa sababu ndivyo ninavyoishi.
Eh bwana.
Hii ni milioni 1.
H baba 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 baba.
Hii inakaa mfukoni, hii ni 500,000, hii 500,000 milioni. Hiyo huwa ipo balance ya mfuko wangu mimi. Kwa hiyo usiishi katika maisha ya kumdharau mtu na kumuona mtu labda huyu hana au vipi. Sasa wanataka maisha gani mengine? Nikiwa sina mimi naomba, lakini siwezi kusema nimefanywa hivi na hivi na hivi, haileti maana. Kwa mimi kwangu tuheshimianeni tu, tufanyeni kazi basi. Yes.
Moja kati ya swali ambalo na kama tuende nalo mwisho mwisho hivi ni kwamba tarehe 1 Harmonize alimposti DIAMONDPLATNUMZ na kuandika maneno mengi, lakini jana Diamond amesema hakujibu ujumbe ule kwa sababu Harmonize kama alikuwa hakumaanisha hivi kwa ujumbe ambao aliuandika baada ya posti yake ambayo aliposti tarehe 1.
Alikuwa anatafuta attention. Naam. Kwani yeye siku Harmonize amezindua Mlimani City Afro East album yake, yeye aliposti nini?
Aliposti cover album.
Sawa.
Alisema watu wakainani wakaisikilize.
Harmonize alijibu?
Hakujibu.
Sasa na yeye si hakujibu. Si ngoma draw.
Lakini moja kati ya kitu ambacho Diamond anasema ni kwamba alipofika Zanzibar alimuimba vibaya kule, na ndio maana kitu hicho ambacho
Kwani Diamond amsemi Harmonize vibaya? Kwani amshambulia Harmonize? Vita ya Diamond ni ya chini kwa chini, anaipeka chini kwa chini kwenye jamii, anafanya hivi. Maisha tunayajua, usiishi kinafiki. Diamond hampendi Harmonize, ndio kwa kifupi hampendi. Tokea katoka pale hampendi kwa sababu hakutaka aondoke. Lakini kijana kakua, acha kajitegemee. Hata yeye alikuwa anaishi kwao, sasa hivi naye aishi kwao. Kwa hiyo siku ya uzinduzi wa Afro East, mimi nilitoa tuzo ya album bora pale mbele ya rais, na haijawahi kutokea mtu yoyote akapokea tuzo mbele ya rais. Haijawahi kutokea, ni historia nimeweka mpaka nakufa. Ndio msanii wa kwanza nilitoa tuzo yangu mbele ya rais wa nchi.
watu walisema sana ile tuzo.
Sawa, lakini ndio tuzo bora.
Haya, hao watu wanaosema waenda kuchukua tuzo mpaka Ulaya, waulize walishapewa tuzo mbele ya rais.
Watu wanakuambia hivi.
Fuata point yangu kwanza. Walishapewa tuzo nje ya Tanzania na wamechukua matuzo makubwa. Walishapewa mbele ya rais yoyote?
Ile tuzo inaleta maneno mengi mzee wangu.
Jibu swali langu. Walishapewa tuzo mbele ya rais?
Sijafuatilia.
Sasa ndio nimekwambia ukimpata msanii aliyepewa tuzo wanatoka Tanzania mbele ya rais, ishushe tuzo yangu chini. Ukimpata msanii aliyopewa tuzo mbele ya rais, ishushe tuzo yangu chini. Sema tuzo yangu haina maana.
Lakini kutokana na maneno yale ambayo tuliongea sasa ilikuwa.
Sasa tuzo yangu ni kubwa.
Wakwambia eti Diamond kachukua tuzo ya MTV, lakini Harmonize kapewa tuzo ya mbao na H Baba.
Rais alipewa na nani? Haya, twende sasa. Kapewa na nani? Kapewa na nani? Kapewa na nani? Kapewa na nani?
Kapewa na H Baba.
Mbele ya nani?
Mbele ya nani kwani mheshimiwa?
Wewe nenda kwenye point, mbele ya nani? Mbele ya rais. Na rais akasimama pale mbele, tukaongea mambo ni mazuri, na ile sana kwa mbele tuzo yangu ni bora kuliko tuzo zote.
Acha tuache utani. Ile tuzo kwanza umetengeneza sawa, mimi sikatai.
Tuzo ni bora, nisikilize, ni bora.
Umetengenezea wapi ile?
Ile tuzo mimi naagizaga Marekani.
Unaagiziaga? Mbona tumeongea sana tuzo ya mbao, si ina mvuto nini?
Watengeneze yao ya mbao, afu akampe msanii wao. Mi yangu nimeagiza Marekani na sio hiyo. Dully ana tuzo yangu mimi. Dully ni mwanamuziki bora na ndio muasisi wa Bongo Flava kuimba imba. Anatakiwa heshimike. Mbona ana tuzo yangu tena nzuri tu. Kuna nini kingine mzee? Mi mwanangu Tanzanite ana tuzo 9. Bado mdogo. Tuzo kwangu ni kitu cha kawaida, huwa naziandaa mzee. Naagiza, natumia gharama kubwa kwa sababu ya mapenzi, napenda mtu kitu alichokifanya. Yale ni mahaba, yani mtu kafanya kitu kizuri. Nasimama kwenye kile alichokifanya, huyu bro anatakiwa apewe hiki, ndio heshima.
Sasa mbona mwaka jana hatujatoa tuzo ya msanii bora wa mwaka?
Mwaka jana si corona hii. Corona ndio imesababisha haya mambo. Kwa hiyo hata mzigo nilikuwa nikiagiza unachelewa.
Kwa hiyo mwaka huu tunaweza tukatoa hiyo tuzo.
Mwaka huu unaweza ukaja pia na dogo mwingine leo sasa mtumia mdogo wangu yuko da pale. Namtumia sana katika hizi issue za tuzo, ni mdogo wangu na yeye ananisaidia sana hivi vitu vya tuzo. Sana.
Sasa kwa tofauti tuzo hatujaitoa. Wewe unavyoangalia wewe kwa mwaka jana 2020, ambaye alikuwa anastahili kupata tuzo ya msanii bora wa mwaka ni nani?
Namba 1, Konde Boy Jeshi.
Konde Boy.
Lazima achukue tuzo hata 100. Namba 2, msanii aliyefanya vizuri mwaka jana, show nyingi, mambo mazuri, H Baba.
H Baba.
Hasa namba 3 na namba 4 ndio wanasimama hao wasanii wengine hao ambao watu wanawashabikia sana, wanaongea maneno wao namba 3 na kuendelea. Moja ni Jeshi, 2 H Baba. Wengine 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 wanaendelea huko.
H Baba.
Lakini mimi wewe acha tu.
H Baba, mimi nataka unitajie nyimbo tatu ambazo sasa hivi zinasumbua sana kwako. Yaani wewe ukiamka, ukilala lazima uzisikilize kwa siku.
Kwa siku?
Ni Kisanga.
Sio nikwambieje sasa? Wataka nitaje tatu?
Tatu.
Namba 1. Anajiko. Anajikosha. Ai, anajiko. Ai, anajikosha. Ai, awi, ai, a, awa. Mama we, awa, tena awi, aya. Anajiko, mama we, anajikosha. Mama we, anaji. Ukitoka hapo unakutana ngoma yelele Mariamu rudi nyumbani wewe. Si ndio namba, yani utarudi pale na afu namba 3. Doze, aya, doze, doze. Walisema nimepotea.
Bwana, Kama umejipendelea mwenyewe hivi.
Ndio ngoma nazosikiliza mimi. Hebu niambie msanii gani katoa ngoma kali zaidi ya ngoma zangu mimi na za Harmonize? Mtafute. Aliyetoa msanii yote ngoma kali kuliko ngoma ya Harmonize na ya kwangu mimi ni Diamond Platnumz. Jana kaongea vizuri. Hiyo ni point. Kwa sababu katamka yeye kutoka mdomoni. Diamond ni msanii mkubwa, sio mdogo, ni msanii mkubwa. Katamka yeye kutoka mdomoni. Je, wewe uliziona hizo hela? Sikatamka. Wewe umeziona? Uliona wakati watu wanampa hizo hela? Si yuko yeye na watu wake? Kwa hiyo katamka tu.
Kwa hiyo sisi hatujui kweli ama vipi?
Yes, katamka. Huwezi kusema eti si kweli kwa sababu yeye katamka. Ni yeye. Na si kwamba Diamond hapati hela. Diamond anapata hela. Ushaelewa? Anapata hela sana. Lakini kuna kitu kinaitwa matumizi. Watu washindaga kuelewa. Unaweza kuwa unaingiza pesa nyingi sana lakini matumizi yako yakawa makubwa sana. Kwa sababu hautaki kushuka. Ogopa sana msanii hataki kushuka. Ina kwamba inabidi atumie pesa nyingi sana kuzigawanya ili asimame pale pale alipo. Na ndio maana leo unaona Konde Boy hatumii nguvu kubwa. Anatumia akili na mashabiki wanaomkubali. Anasimama kama mlingoti, bendera kaishikilia ya Tanzania. Lakini Diamond atabakia kuwa Diamond, Konde Boy atabakia kuwa Konde Boy, ALIKIBA atabakia kuwa ALIKIBA, afu H Baba ni H Baba tu. Yani hayupo mwingine. Kwa hiyo swala la kuzungumzia noti anaopata yuko sahihi. Yuko katamka mwenyewe. Mimi mwenyewe nampa big up. Kama anapata hiyo hela, big up sana. Lakini mimi namshauri tu. Ukipata hela za hivyo ambazo unasema sijui kwa wiki milioni 200 sijui nini, upo sawa. Sasa unapotamka hivyo TRA wakija kwenye mapato tusilalamike. Sababu sisi tunataka kuzidishia umma kwamba tunapataga pesa nyingi. Lakini baadaye TRA wakija tunaanza kulalamika, wametuomba kodi kubwa. Tusiwanyonge nao wasanii wadogo walioko chini ambao hawatakuwa na uwezo wa kulipa TRA pesa katika shughuli zao au BASATA kule kufuata, kwa sababu kuna msanii ana chochote. Sasa ni hivi, pesa ni zako, umezitangaza mwenyewe, wewe kalipe kodi, pambana na TRA, sisi huko hatupo. Mimi hapa sina hela, niko te. Nikisikia vile nafurahi kuona kijana mwenzangu kapiga hatua. Lakini hiyo hatua ambayo anazungumza siku kwa sekunde naingiza hivi siku nini na nini na nini, ameongea yeye kuweka rekodi yake ya maisha yake ili watu waje sema fulani alisemaga hivi. Kama mchezaji mpira mmoja alikuwa yuko Italy, aitwa Del Piero. Del Piero alikuwa analipwa kwa sekunde sijui kwa masaa sijui ni, sasa ni kama dakika. Analipwa kwa dakika.